Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana
na katika uweza na nguvu
zake Bwana.
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walitenda shughuli zao kama kawaida, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwa Bwana Yesu. Pendwa, kesho sana hatujui ile siku. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walitenda shughuli zao kama kawaida, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwa Bwana Yesu. Pendwa, kesho sana hatujui ile siku. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Njia ya msalaba ni upumbavu wanaopotea, bali kwetu sisi wateule ni uzima na ushindi. Tunawezaje kupona tusipoujali huu wokovu ambao Yesu alitufilia pale msalabani? Njia ya msalaba ni upumbavu wanaopotea, bali kwetu sisi wateule ni uzima na ushindi. Tunawezaje kupona tusipoujali huu wokovu ambao Yesu alitufilia pale msalabani? Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Itakuwa ni heri kwa wote waliookoka, kwa maana watakula mema ya nchi. Poleni kwa wao walioukataa wokovu, siku hiyo ya mwisho watalia na kusaga meno yao. Itakuwa ni heri kwa wote waliookoka, kwa maana watakula mema ya nchi. Poleni kwa wao walioukataa wokovu, siku hiyo ya mwisho watalia na kusaga meno yao. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako.
God is good And all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Yeah. Twashukuru Bwana kwa nguvu na uweza wake. Amekuwa mwema na mwaminifu na amezidi kunisaidia na kunipea neema ya kutembea hata katika maisha haya ya wokovu. Sijutii kuokoka na sijutii wokovu wangu. Mimi ni kijana na ninajua Bwana ananisaidia hata kuendelea katika wokovu wangu. Ninajua kuna nguvu za Bwana ambazo zinaweza kunisaidia. Ninataka kusema tu kwa kijana ambayo anajiuliza nitawezaje katika wokovu. Kuna Bwana anayetusaidia hata kutembea katika wokovu, hata kusimama imara. Bwana anatusaidia. Praise God. Praise God.
Amen.
Mungu amekuwa mwaminifu, nguvu na uweza wangu, msaada wa karibu nami, siaibikii Injili. Ninajua ni Bwana ameniwezesha na kunisimamisha. Kama si yeye, yawezekana singekuwa hapa. Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Isaac Kirui. Nimetumwa na Mungu ili nije niushiriki nanyi neno hata na jioni ya leo. Nilipokuwa nimehimizwa nitakuwa ninanena kwa sababu ama katika hafla hii, nikamuuliza Bwana anipe neno la wakati ambalo nikapate kunena na watu, na Bwana akawa ananihimiza nije niwaambie mtoke katikati yao. Bwana amekuwa ananihimiza ya kwamba tujitenge na ulimwengu ili ya kwamba tukampatie yeye nafasi, maana tukipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yetu. Bwana ametuhimiza ya kwamba tutoke katikati yao, tutoke katikati ya watu waovu, tutoke katikati ya dunia na hila zake, ili tumwishie Bwana na tukaweze kutembea katika nuru yake. Maandiko inasema ya kwamba nuru na giza haiendani pamoja. Tukichagua kutoka katikati ya wao walio waovu, hakika tutakuwa tumeingia katika mwanga na kutembea pamoja na Mungu wetu na kutembea katika imani yetu. Bwana asifiwe. Sijui mpendwa, wewe umekuwa katikati yao kwa muda mgani, lakini Bwana hata na mchana wa siku ya leo anahimiza ya kwamba tutoke katikati yao, that we should separate ourselves and set ourselves apart from the world. Maana maandiko inasema ya kwamba mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Bwana asifiwe. Ninataka kushiriki nanyi neno la Bwana katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:17 na 18. Neno la Bwana linasema hivi: kwa hivyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wana wa kiume na kike, asema Bwana Mwenyezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, tunasoma neno hilo wapendwa, na tunaona kuna condition ya kwamba Bwana atakuwa baba wetu kama tutatoka katikati yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasi tutakuwa wanawake kama tutatoka katikati yao walio waovu, ili tutembee katika maisha matakatifu, ili tutembee na kumwiga Kristo ambayo ni kichwa cha wokovu wetu, ambaye ni chanzo ya wokovu wetu. Kristo anasema tumwige yeye sawa sawa na yeye anavyomwiga Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaishi katika kizazi ambacho watu wamepotea na wanajidanganya ya kwamba tutaweza tu, bado tumeokoka. Kusema Bwana asifiwe na kusema nimeokoka sio kuokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo ni maneno tu, lakini kutoka katikati yao, kutoka katikati yao na kujipatia nafasi nyingine.
Amen.
Unajua maisha haya ninajaribu kuyafananisha na ndoa. Wakati mwingine kama tutaamua kubaki kwa dunia, tutakuwa tumeoana na dunia hii, na ya kwamba ndoa ya mwanakondoo haitakuwa pamoja nasi, hatutakuwa tumeoana na Bwana wetu Yesu Kristo, sawa sawa na jinsi alivyosema ya kwamba nitarejea na kulichukua kanisa langu, kanisa ambalo halitakuwa na bunyasi, kanisa ambalo halitakuwa na doa, bali litakuwa ni kanisa takatifu.
Oh, yes.
Yeye ni bwana harusi kwetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo yuko hapo, anangoja utoke katikati yao, anangoja ujitenge na dunia ili uoane na yeye.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili uoane na yeye, mtembee pamoja kwa wokovu, akushike mkono, ukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Oh yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ninataka uulize jirani yako, Bwana wako ni nani? Ninataka uulize jirani yako, Bwana wako ni nani?
Bwana wako ni nani?
Ukiona ananyamaza, ujue labda bwana wake hajulikani, ama labda bwana wake sio Bwana wa mabwana tunaomjua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Bwana wa mabwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Mungu, ambaye anatusaidia.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwimbaji akasema ya kwamba hawa miungu mingine ni kazi ya wanadamu, lakini kuna Mungu ambaye anaishi juu mbinguni, ambaye hapa duniani ni pahali ambapo ameweka miguu yake, lakini kiti chake kiko juu sana.
Oh, yes.
Yeye aliinuliwa, yeye ambaye ni nguvu zetu, yeye ambaye alisababisha hata mimi na wewe kuweko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake. Neno la Bwana linasema ya kwamba hawezi mtumikia Bwana wawili. Praise God. Na waimbaji wametuimbia na kusema sauti ya Bwana inaita.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa upole inaita tu. Ni wewe tu usikie hiyo sauti.
Amen. Yes.
Unaweza amua kukosa kusikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amina.
Praise God.
Amen.
Mungu atusaidie ya kwamba tutajitenga na ulimwengu.
Yes.
Katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba tusipende dunia, maana kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yetu tutakapoipenda dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika dunia hii unaweza ona kuna mambo mazuri, unaweza ona kuna raha na starehe, unaweza ona kuna hali mingi ambayo unaweza ona inakustarehesha, lakini mwisho wake ni mauti. Mwandishi wa Mhubiri ambaye ni Suleimani anasema ya kwamba nimeyatafakari na kuyangalia mambo yote chini ya jua, yote ni ubatili, bali kuna jambo moja, imani yangu hiyo itanisaidia, bali kuna jambo moja, neno hili la Bwana ambalo halibadiliki, tutakapolifuatilia, tutakapolienenda sawasawa na linavyotuelekeza, hakika mwisho wetu utakuwa mwisho wa kushangilia, utakuwa ni mwisho wa kufurahia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wewe unamwangalia mwandishi huyu wa Zaburi ambaye alikuwa Suleimani, alikuwa ni mfalme. Kama ni mali alikuwa nazo, kama ni fedha alikuwa nayo, kama ni watumishi alikuwa na wao, lakini akayatazama mambo yote. Kama ni wanawake alikuwa nao, wewe uko na wawili. Yeye alikuwa na 1,000, lakini akaangalia mambo yote, jumla ya mambo hayo yote ni ubatili. Lakini jambo moja linalosalia ni imani yako, kushikilia imani, kumaliza mwendo salama. Katika kitabu cha Mhubiri 7:8 maandiko inasema ya kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hata wewe unaweza kuwa umeanza vibaya, lakini mwisho wako unaweza badilika. Mwisho wako unaweza pokea uzima wa milele. Inanena na kijana, inanena na mama, inanena na mzee jioni ya leo ya kwamba ugairi njia zako na kumpa Kristo maisha yako ili ukaweze kumaliza salama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua, ninashangaa na maandiko mara nyingine, maana maandiko saa zingine unaweza yasoma hivi na ukasikia ni kana kwamba yanakutukana, lakini linafurahisha sana. Unaweza fanya mambo na ukaona ni kama niko sawa, lakini maandiko unapoyasoma na kuyafuatilia unaona ya kwamba ninafanya upumbavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, Ya kwamba wanaolewa kwa mvinyo hawana hekima. Bwana asifiwe. Nimekuja kunena na wewe na sitaki kukudanganya. Hawana hekima. Na unapotafakari kama neno hilo, unaona kama hawana hekima ni wajinga.
Ni wajinga. Basi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wajinga.
Amen.
Unaweza ona mambo haya yanaonekana ni raha, lakini mwisho wake ni mauti.
Yes.
Bwana asifiwe.
Aha.
Maandiko yanasema ya kwamba njia ya msalaba huonekana upumbavu kwa wanaopotea, bali kwa wale ambao wamemwitia jina la Bwana, wale ambao wamefahamu njia ya wokovu, wale ambao wanafuatilia wokovu wao, ni uzima na ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ninashukuru Bwana kwa sababu alitupea nafasi ya kufanya maamuzi.
Yes.
Unaweza amua kuchagua njia ambacho unahitaji, na ndio maana tumeambiwa katika maandiko ya kwamba Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Yes.
Mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni njia.
Yes.
Unaweza chagua kwenda na njia ya Kristo.
Yes.
Unaweza chagua Kristo kama njia yako.
Amen.
Na pia unaweza kuchagua adui wetu ambaye ni shetani awe njia yako, lakini mwisho wako utakuwa tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Safari hii ya wokovu ni safari ambayo kila mtu anaendea.
Amina.
I mean, safari ya uzima wa milele ni safari ambayo kila mtu anaendea na kila mtu ana nafasi ya kuchagua. Kuna wengine wanajaribu kutumia shortcuts. Kuna wengine wameamua kutumia njia inayopaswa. Kuna wengine hata hawajajua waende wapi, lakini kuna menu ambayo ni Biblia takatifu la Bwana, neno ambalo halibadiliki, neno ambalo ni kweli, neno ambalo linatusaidia, neno hili ambayo ni hai.
Yes.
Hata na wewe siku ya leo unaweza fanya maamuzi kulifuata neno hili ambalo Bwana hunena hata jioni ya leo, ili ya kwamba ukachague njia ambayo ni kweli na ni uzima, ambayo itakufikisha kwa Mungu.
Oh yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni maamuzi.
Amen.
Ambia jirani, ni maamuzi, ni maamuzi.
Ni maamuzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanasema njia nyembamba ndio huenda uzimani, kumaanisha huko hauendi na mizigo, kumaanisha safari siyo rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami ninaona hiyo njia kwa namna hii, kwa sababu unapopanda mlima hakunanga barabara kubwa. Praise God.
Amen.
Sijui kama umewaifahamu jambo hilo. Utapata kwa mlima kuna tu barabara kidogo kidogo twa kukufikisha. Bwana asifiwe. Sawa sawa na hivyo, kuna milima, kuna mabonde, hawezi enda na mizigo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi enda na hila, unaenda ukiwa umeshikilia imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kumtazamia Bwana na kuitazamia medali ya dhahabu ambayo tumewekewa.
Oh yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wewe jioni ya leo unatazamia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tujitenge na ulimwengu, tujitenge na ulimwengu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko haya yananishangaza wakati mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo alipokuwa anatembea akilihubiri Injili, kuna mama aliyekuwa katika mkutano wake, kuna mtu alikuwa katika mkutano wake na akawa anacheka, na Kristo akawa anamwambia, ole wako wewe unayecheka sasa, kwa maana utasaga meno. Bwana asifiwe. Hata wewe unaweza kuwa na tustarehe. Bwana asifiwe. It is your time.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kupoteza ni wewe ambaye hautakuwa umeshikilia imani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mawili yanaweza tokea. Jambo la kwanza, unaweza kufa. Jambo la pili, Kristo anaweza rejea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Those are the two guaranteed things that might happen to us.
Yes.
For us who are alive.
Amen.
Bwana asifiwe. Kukufa sio shida. Bwana asifiwe. Kukufa sio shida.
Shida.
Shida ni kukaa ama kukufa bila Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kufa na Kristo ukiwa umeshikilia Kristo. Unaweza kufa ukiwa hauko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia unaweza ishi. Usione ati utakufa, hata wewe unaweza ishi, Kristo akupate, bado unafanya nini? Bado unaishi. Lakini the living ambao hawategemei Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao hawatakuwa wanategemea Kristo, siku ambayo Kristo atarejea kulichukua kanisa lake.
Yes. Amen.
Maandiko yananiambia hivi in the book of Revelation ya kwamba wale watu wafu wafayo kwa Kristo watafufuliwa parapanda ya Bwana wetu itakapolia, watafufuliwa na walio hai wanaomtumainia Bwana ambao wameshikilia imani yao watageuziwa miili zao wapate miili mpya ambayo miili hizi hazitakufa tena.
Amen. Amen. Amen.
Ni miili ambayo hayataona matabu.
Amen.
Ni miili ambayo itaenda kukutana na Baba.
Oh, yes.
Praise God.
Amen.
Na maandiko inasema hivi ya kwamba watakaokuwa wamekufa watakapofufuka na kugeuziwa miili yao, na walio hai wanaoishi ndani ya Kristo watamlaki Kristo enzini mawinguni, watamlaki Kristo mawinguni.
Amen.
Naye Kristo hatawaacha mawinguni. Nilisoma hilo nikasikia vizuri ya kwamba Kristo atawachukua na kuwapeleka kwa Baba Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua, unaweza shangaa tutaendaje, na sijawahi paa, sina mabawa. Praise God. Praise God. Hiyo siku itasababishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua tunaishi kwa maisha ambayo ama kizazi ambayo watu wamesoma, na kusoma sio vibaya. Wapendwa, kusoma sio vibaya. Na kuna watu wanaangalia science, sio mbaya. Praise God.
Amen.
But kuna science ya Mungu inayopita ufahamu wote.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Kuna science ya Mungu ambayo inapita ufahamu wetu.
Amen.
Tutamlaki Kristo mawinguni, naye atatuelekeza na kutuongoza hata kwa Baba, ili akatupeleke na kutuwasilisha mbele za Bwana na kusema, Bwana, na duniani nimejipatia ndugu zangu ambao wanakuabudu kwa roho na kweli, ambayo wametembea katika imani.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Praise God.
Amen.
Na wewe mwenye uko umejitenga na dunia na haujakufa, utabaki kuishi. Na pia mpinga Kristo atainuka, na mpinga Kristo atakapoinuka, maandiko yanasema ya kwamba kama utajinasua kutokana na dunia, dunia hiyo ambayo ulikataa kutokana nayo ulipokuwa na nafasi kabla ya Kristo kurejea, sasa utajikomboa.
Yes.
Utafanya nini?
Utajikomboa.
Nataka kuhubiri na nyinyi. Utafanya nini?
Utajikomboa.
Utajikomboa. Kujikomboa kwa damu yako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami ninaona hii ni damu ya Kristo ambayo inadai maisha ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni damu ya Kristo. Yaani Mungu atume Kristo akufe, azikwe, afufuke, atukirimie ushindi, atufanye wana pamoja naye, na wewe ukatae kumkumbatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Umemdhihaki Mungu, na yeye nayo anaamua ya kwamba utayanunua wokovu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
You will buy your freedom. You will buy your salvation by your blood. Praise God.
Amen.
Ninaona hapa wewe ndio utakuwa unasulubishwa, sio mwanakondoo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mpendwa, jioni ya leo usikie tu sauti hii kabla Kristo kurejea, ya kwamba ukubali hiyo damu iliyomwagika kwa sababu yako. Usingoje mpendwa, unaweza ngoja ngoja na mambo yakaenda mrama. Ni vizuri ukate kauli sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo alisulubiwa kwa niaba yetu, akamwaga damu kwa sababu yetu.
Amen.
Usingoje kumwaga damu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ninapoangalia wale watakuwa wamekumbatia dunia, wataachiwa dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na adui. Bwana asifiwe. Pamoja na adui
Yes.
wataachiwa dunia hiyo na watateseka. Bwana asifiwe. Si ujitenge nayo sasa, si ujitenge nayo kabla mambo yakuwe mabaya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na imagine wokovu si ngumu. Kwanza wokovu ni rahisi, ni kumkiri Kristo kukuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Praise God.
Amen.
Na kufuatilia imani na kuzidi kumwiga Kristo ambaye ni chanzo cha wokovu wetu, ambaye anatuelekeza.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua maandiko ya saa zingine tunayapuuzilia na yanatusaidia. Tumeambiwa ya kwamba tutue mizigo yetu kwake Kristo na tujitwike nira yake ambayo ni mwepesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umelemewa na mizigo, umelemewa na mizigo ya dunia hii, umelemewa na hiyo raha.
Yes.
Wacha unasema ati ninaburudika, wacha unasema ninafurahia, unateseka ndani ya hiyo raha. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika ulevi umeharibu rasilimali yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unalemewa, hata wewe unaona unalemewa tu mpendwa. Unapolewa unaona hata una nguvu ya kutembea, umelemewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jitenge na mambo hayo, jitenge na mambo hayo ambayo yako katika ulimwengu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 12:1 na 1 hadi 2 ya kwamba tusiige na kuifuatisha mienendo ya dunia, that we should not conform to the patterns of this world, but by the renewing of our minds, that we should offer our body as living sacrifice, holy and pleasing to God, for this is the true and proper worship. Ya kwamba mpendwa, ujitenge na dunia ili ukaendelee kutembea, uinue mwili wako kumfuata Kristo, uenende sawasawa na mapenzi ya Bwana.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mitindo imetokea ambayo inaonekana ni mzuri, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kusaga meno. Ninataka tunapomalizia, ninataka tu tusongee hapa karibu wapendwa, ninataka tusongee hapa karibu. Unaweza kuwa umesikia neno hilo ambalo Bwana amelinena jioni ya leo. Ninakupea nafasi ya kusongea hapa karibu. Yawezekana neno hili limekuguza, maana maandiko katika kitabu cha Isaya inasema ya kwamba Bwana alitumi neno lake na likamrejelea yeye bure, bali kila neno litapata kutimiza kusudi lililotumwa kutimiza. Yawezekana neno hili jioni ya leo limetimiza kusudi la Bwana katika maisha yako. Ninataka usongee hapa mbele ili ya kwamba ukawachilia nafasi hiyo na ukamwambia Bwana ya kwamba nisaidie, neno hili likatimiza kusudi lako katika maisha yangu. Yawezekana ni wewe kijana, neno hili limekunenea jioni ya leo. Yawezekana ni wewe mzee, usiogope. Maandiko inasema watakao muogopa Kristo, watakao hofu na kuogopa, watakaokosa na kumkana Kristo, watakaomwaibikia Kristo, naye amesema atawakana mbele za Baba yake. Ni vizuri wapendwa, tunaposikia sauti hii tusifanye mioyo yetu kukuwa migumu, bali ninataka uinue sauti yako wewe uliyesongea hapa karibu na kumwambia Bwana nisaidie, kwa sababu ya neno hilo umelinena hata na jioni ya leo. Ninataka kila mtu amwambie Bwana, nipe neema ya kujitenga.
Na dunia, nipe neema ya kutembea na kufanya mapenzi yako. Nisaidie Bwana kudumisha wokovu wangu, nisaidie Jehova, ili ya kwamba utakapofunuliwa na kurejea ili kulichukua kanisa lako, ya kwamba niwe mmoja kati ya wale watakaokulaki Bwana mawinguni. Nisaidie Jehova. Ikayandalababoriaterimashekeriba. Ninataka uoje moyo wako na kuangalia kama umetengana na dunia. Ninataka kukupa nafasi ya kukata maamuzi, ya kukata ya kwamba leo ninataka kumwalika Bwana Yesu, ninataka kutengana na dunia ili nikampatie Kristo nafasi katika maisha yangu. Ninakupea nafasi hiyo ukaweza kuchunguza moyo wako, peleleza moyo wako jioni ya leo, peleleza moyo wako ukaone kama jinsi neno hili limenenwa jioni ya leo. Kama wewe bado umeshikana na dunia, ninataka upeleleze moyo wako hata jioni ya leo. Endelea kupeleleza moyo wako hata jioni ya leo, uone kama umempa Kristo nafasi. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba Ufunuo 3 ya kwamba nabisha mlangoni, kama kuna mtu anayeweza fungua moyo wake na kuniruhusu niingie moyo wake, niingie ndani yake ili nikakuwe bwana wake, ili nikamsaidie. Bwana anabisha mlangoni jioni ya leo, wapendwa, kuangalia kama wewe unaweza fungua na kumpa moyo wako jioni ya leo. Endelea kupeleleza moyo wako. Ninataka tumkaribishe mtumishi wa Bwana tunapozidi kupeleleza mioyo yetu. Endelea kupeleleza moyo wako, endelea kupeleleza moyo wako jioni ya leo.
Amen. Ni vizuri kumkaribisha Yesu katika maisha yako, maana Yesu pekee ndiye anaweza kukubadilisha na kukupa matumaini. Tumekuja hapa mpendwa, kwa sababu Bwana anakupenda na ana mawazo mazuri na maisha yako. Tunapomaliza mwaka, usione kwamba ni kawaida, imegharimu uzuri wa Mungu ili wewe uwe hai na uwe leo. Kwa hivyo ni vizuri za mwaka. Praise the name of the living God. Na Bwana amesema ukijitenga naye atakuwa baba kwako, nawe utakuwa mwana kwake, na utazipata ahadi zake. Tunakualika mama, mzee, kijana, kwa Bwana Yesu jioni ya leo, ukajitenge na ulimwengu, ukajitenge na anasa, ukajitenge na maisha hayo ambayo yanaangamiza maisha yako. Kuna kijana mmoja kwa Biblia anaitwa mwana mpotevu, aliondoka kwa mikono ya baba yake akaenda nchi ya mbali, na maandiko yanasema alipokuwa nchi ya mbali akaandikwa na mtu mmoja kufanya kazi ya nguruwe, na Biblia inasema aliishi pale akikula na nguruwe, lakini siku moja akasema enough is enough, nitajitenga na nguruwe hawa, nirudi kwa baba. Haleluya! Na maandiko inasema alipotosheka akagairi na akabadilika, akarudi kwa baba. Kumbe baba alikuwa anamngojea, kumbe baba alikuwa anamtamani, kumbe baba alikuwa anamtarajia. Tumekuja tukuambie Mungu anakungojea, tumekuja tukuambie Mungu anakutamani, tumekuja tukuambie bado Mungu anakupenda. Ondoka katika mambo hayo, ondoka katika njia hiyo ambayo inakuangamiza, ambayo haikuletei heshima. Kuja kwa Bwana Yesu na maisha yako itabadilika. Haleluya! Jitenge na dunia, jitenge na ulevi, jitenge na anasa. Njoo kwake Yesu na maisha yako itapona. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa neno lake. Naamini kuna mtu amesikia mahali. Naamini kuna mzee amesikia mahali. Naamini kuna mama amesikia mahali. Naamini kuna kijana amesikia mahali. Na jioni ya leo unaweza urudi kwa Bwana na atabadilisha maisha yako, kama vile huyu mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, mavazi ambayo hakuwa naye akavaishwa, uzuri ambaye hakuwa naye akapata, mema ambayo ilikuwa imemwondokea akarejeshewa. Haleluya! Jitenge mpendwa, na utoke kwa hayo maisha, karibu kwa Bwana Yesu na atakubadilisha. Nataka tulio hapa tuinue mikono yetu kwa Bwana. Baba.